Hallelujah. My message today is very short. It's all about on how to host the power of God. Ni juu ya uwepo wa Mungu. Lakini uwepo wa Mungu ambao tuna focus nao ni pamoja na nguvu za Mungu. On Saturday, Jumamosi, when I came here, straight Mungu akaniambia muombe yule. Kwa nikamwombea na yule alikuwa ametokea Morogoro. Actually amenipa feedback hospitali hawajaukuta ule uvimbe ambao tulikuwa Jumamosi. Wakati namaliza kumwombea Mungu akaniambia kuna watu wanateseka na kuchanganyikiwa. Wakati naombea, ghafla kuna mtu mmoja nikamuuliza, what are you doing for life? Akaniambia nafanya kazi club. Nikamwambia, hey, how do you know this church? Na leo Jumamosi, sio Jumapili. Akanielezea alishuhudiwa na mtu. Anafanya kazi wapi? Club. And actually akaniambia, Pastor, for this deliverance nilioipata siku ya leo, next week nakuja. Kwa naangalia yule kondo wetu wa club wiki hii atakuja. Lakini alishuhudiwa wapi? Alishuhudiwa nani? Ehe. Ni mtu alimshuhudia alitumia reference yangu. Yaani watu soga wananionaje mimi jamani? Akaambia mtu hajakaa kama mchungaji. Mimi ni mchungaji jamani. Praise the Lord. Watu wengi wanapenda sana upako na majority wanapenda sana kutembea na uwepo wa Mungu. Nisomee Warumi 5.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia ile neema hii ambayo mnasimamia ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Okay, mstari wa kwanza nasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake anasema tukiisha kuhesabiwa haki. Haki maana yake ni stahiki ambayo unatakiwa uipate, lakini hiyo haki inatokana na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haki inazaliwa na imani. And let me tell you something. Imani is a marathon. Imani ni mbio. Imani ni mbio. That's why kuna saa Yesu alikuwa anatumia imani yake kwenye kuaccomplish the certain miracle. Kuna saa Yesu alikuwa anatumia imani yake. Na siku zote Yesu alipotumia imani yake, moods za waliompeleka mwenye tatizo au moods za yeye mwenye tatizo ndio ambazo zilifungua njia ya Yesu kutumia gia kubwa ya imani yake. Kwa tunaposema kwamba kuhesabiwa haki kwa njia ya imani au kuhesabiwa haki kupitia imani, huko sisi tukimfuata Kristo Yesu. Maana yake anazungumza juu ya safari. Kuwa na imani is a journey. Kuwa na imani ni safari. Ndio maana hapa tulipo kuna mtu ana imani ya kwamba kesho hatakosa breakfast. Lakini kuna mtu imani yake ishapita, haipo kwenye kuwaza atakula nini, atavaa nini. Kuna mtu imani yake ipo kwamba namna gani nijenge ufalme wa Mungu, kwamba kazi yangu, biashara yangu ina nafasi gani katika kujenga ufalme wa Mungu. Praise the Lord.
Kwa hiyo kila mtu ana different levels ya imani. Lakini imani kumbe inategemea na haki. Mstari unaofuata.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hiyo ambayo mnasimamia ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Sasa sisi tumepata kwa kupitia yeye. Sasa hapo anazungumza about the grace. About the grace kwamba kuna neema tumeipata. Praise the Lord. But our focus today is not kwenye issue ya grace. Twende mstari wa 3.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika ziki pia, mkijua ya kuwa ziki kazi yake ni kuleta saburi. Sasa Biblia ya Kiingereza inaandika hivi, and not only so, but we glory in tribulations or afflictions, also knowing that tribulation. Nataka tuelewe hapa kwamba anazungumza juu ya ziki, kwamba msifurahi katika ziki pia, mkijua ya kuwa ziki kazi yake ni kuleta saburi. Mimi nataka let us focus here. And not only so, but we glory in tribulations. Anasema kwamba ili, anasema kwamba kuna utukufu ambao tunaupata kupitia ziki. Praise the Lord. Let me use the word afflictions. It's like a pain. Affliction ni sawa na maumivu na mateso. Kwamba anaposema we glory in affliction, kwamba kuna utukufu katika ziki ambayo unapitia. Hauwezi uka experience kiwango cha juu cha kutembea na Mungu na uwepo wa Mungu na ukaona kazi ya nguvu za Mungu kama you have never been in affliction. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila ziki unayopitia kuna kiwango cha neema kilichojaa nguvu za Mungu waga kinabaki kwako. Katika kila ziki unayopitia, iwe ni ziki ya uchumi, iwe ni ziki ya biashara, iwe ni ziki yoyote. Nasikiliza, siku zote ziki ikija kwenye maisha yako inakuja ina pressure. Kuna msukumo ambao waga kuna msukumo ambao waga unakuja na mazingira magumu ambayo unakutana nayo kwenye maisha yako. Hauwezi ukawa giant person. Hauwezi ukawa ni mtu ambaye unatembea na Mungu alafu niambie you have never been in affliction. There is no glory. Hakuna utukufu ambao utakutambulisha mahali popote if you have never been in affliction. Let me tell you something. Ikiwa kuna maombi nimeacha kuomba for so long time, ni maombi ya kuzuia affliction in my life. Ni maombi ya kuzuia mateso. That's why the time wajikuta you don't have money for rent, hauna hela ya rent, hauna hela ya chakula, hauna hela ya watoto. Alafu kila mahali ambako unakoenda kutafuta msaada, wana mtu anakuambia no, I cannot help you. Mwingine hata simu zako akujibu. Haimaanishi wale watu ni wabaya, no. Kuna kitu ambacho Mungu anataka upite nacho kwanza ili utukufu wake uweze kuonekanika kwenye maisha yako. I'm here to tell you today, if you want to experience the power, ukitaka uexperience mkono wa Mungu kwenye maisha yako, lazima upitie matatizo. You know, one day one of my son akaja akaniambia, Father, I have been here kwa muda mrefu, nasikia testimony za watu, but for me hakuna kinachobadilika. Show me where is your God. Nikamwambia my God is here present every day. Nikamwambia Mungu wangu yuko kila siku.
Naye Mungu yupo. Nikamwambia hapa the issue is all about affliction. Nikamwambia don't allow affliction, usiruhusu mateso na maumivu ya kutenga na uso wa Mungu Baba, kwa sababu kadri unavyopitia kwenye mateso na maumivu ndio kuna kiwango cha kuaminiwa na Mungu kinaenda. Mungu hatuamini kwa wingi wa maneno yetu. Mungu anatuamini kwa njia anayotupitisha. Mungu anatuamini kwa barabara anayotupitisha. If you need more power, if you need to brabasaka imasaka posaka. One day tumemaliza service na nikawa nimetangaza watoto wabaki, and then protocol wangu akaniambia, but dad, you are tired, you need to go and have a rest. Nikamkata jicho, sina cha kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia if you, nikamkata jicho, nikaenda ofisini, nikatoa shati, nikavaa t-shirt, nikarudi. And then when I was driving back home, sentence yake kanijia. Muda huo nimechoka kweli kweli. Kweli kweli. Lakini nikakumbuka, if me one day nilikuwa nafunga safari, I don't have a car, sina chochote, nauli yenyewe nilionao ni ndogo, naenda mahali nashinda na njaa, just to receive a hand of man of God. Nikasema hawa niliwaambia wabaki, I don't know wametoka kwenye umbali wa level ipi, but me, because I know the journey, kwa sababu I have been in that journey, nishakaa kwenye hiyo safari. So most of the times, even if mwili unachoka, lakini nasema no way Lord, kupitia hii uvumilivu I have seen you in my life. I want these people also to see you. Let me tell you something. Kuna maumivu unapitia ofisini kwako, watu wanakuja wanapandishwa vyeo, wewe upandishwi. Haimaanishi wa God is not there. Hatumpimi Mungu kwa wingi wa matatizo tulionayo. Hatumpimi Mungu kwa wingi wa kukandamizwa, bali tunampima Mungu kwa ule utukufu ambao waga unaonekanika. We grow in affliction. Sema katika ziki kuna saburi. Let me tell you something. Matatizo yako kwenye maisha yako yalianza kuongezeka siku ambayo kuna kiwango kwenye ulimwengu wa roho kilitoa sign. Can I tell you this? Nikwambie kitu. Matatizo yako yaliongezeka siku ambayo kuna information, kuna taarifa ambayo watu hawajazoea kuisikia ilipotoka. Nisomee Kutoka 1:12.
Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuonea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Listen to me. My Bible is very clear. Inasema kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Listen to me. Hawa, the more wanavyowapa pressure, the more wanavyoongezea friction, mateso na maumivu, ndivyo jinsi walivyozidi kuongezeka. Maana yake you cannot grow bigger. Hauwezi kuongezeka kwenye maisha yako. Hauwezi ukaongezeka kwenye maisha yako kama kiwango chako cha maumivu, cha mateso ni kidogo. Talk to your neighbor. Hauwezi ukaongezeka. That's why nitaka kujua huyu mtu anaenda far, huyu mtu anaenda mbali, ni kile kiwango cha mateso yake. Hauwezi ukawa unavaa small size ukapewa X3, itaonekanika ni oversize. Wala watu hawataona ni fashion, wataona ni oversize kwa sababu mwili wako hauendani na hiyo size. Let me tell you something. Kila size ya mateso Ndio size ya ukubwa ulionao. Let me tell you something. Kwa tofauti ya mtu anaingia kanisani siku ya harusi, mimi nafungishaga ndoa hapa. Mtu ambaye amepitia kwenye affliction, amepitia mateso mengi mpaka amefikia hatua ya kuoa au kuolewa. Even the way anavyoheshimu that day, even the way mood anayokuwa nayo akiwa anafungishwa ndoa, unagundua kabisa hii mood ni kwa sababu huyu mtu amepita kwenye mateso. Praise the Lord. Let me tell you something. Hakuna mateso, hakuna utukufu utakaokuwa kwenye maisha yako. Hakuna mateso. Listen, na siku zote kinyume cha utukufu ni aibu. Maana yake kila mateso yanayokuja kwenye maisha yako, kila challenges zinakuja kwenye maisha yako, zinakuja kwa ajili ya kutengeneza aibu. My Bible is very clear. Inaniambia kadiri Israel walivyokuwa wanaongezeka, walikuwa wanaongezeka kwa sababu ya mateso waliokuwa wanayapata. Kadiri wakina Farao wanavyofikiria namna ya kuwamaliza, ndivyo uzao wao ulivyokuwa unaongezeka zaidi. Kwa hiyo if there was no any pain, kama kusinge kuwepo na maumivu, kama pasinge kuwepo na ziki kwa wana wa Israel, wala uzao wao usingeongezeka, wala Musa asingezaliwa. I declare in the mighty name of Jesus, kadiri mateso yako yanavyoongezeka, ndivyo safari yako inazidi kwenda mbali. Kadiri maumivu yako yanavyoongezeka, ndivyo safari yako inazidi kuongezeka. Listen to me. Mateso, hivi fikiria na stress yote aliyoiachilia Farao kwa wanawake wale wa Israel, lakini bado hakuna mimba iliyotoka kabla ya wakati. Hapakuwepo na premature delivery. Hakuna aliyedeliver mtoto kabla ya wakati. Pamoja kila wakiamka wanasikia tangazo ya kwamba watoto wote wa kiume wanauawa, lakini bado watu walizaliana. Let me tell you something. Hakunaga mwenye mimba kubwa ambayo kuna kazi ya Mungu ndani yake, ambayo mtu anajifungua ikiwa na miezi 6, ambayo mtu anajifungua ikiwa na miezi 7. Hapana. Kadiri mateso yanavyoongezeka, ndivyo ongezeko lako linaongezeka. I see your tomorrow in different ways. Naiona kesho yako kwa level ya tofauti. Nikitaka kujua how far unaenda na Mungu, ni mateso yako yanavyozidi kuongezeka. Kadiri mateso yalivyoongezeka kwa Israel, kadiri pressure ilivyoongezeka, ndivyo na wao walizidi kuongezeka. Ndivyo na wao walizidi kuongezeka. Mwambie jirani yangu, jirani, don't worry about my situation. Usinijaji sana. Kadiri ninavyoongezeka, ninaongezeka kwa mateso yao. Ninaongezwa na mateso yao. Hata kama bosi wako yeye akubanie sana ofisini, kadiri anavyokubania ofisini, ndivyo ujuzi wako unazidi kuongezeka. Ndivyo ujuzi wako unazidi kuongezeka. Ndivyo maarifa yako yanazidi kuongezeka. Nasema hata wakae wabane mauzo yako ya duka, huyu tuliyemwombea hapa, kama wasingemzidishia mateso, angetafutaje uso wa Bwana? Angejuaje ofisini kwako ameweka uchawi? I declare for your life, natabiri juu ya maisha yako ya kwamba kadiri mateso yao, kadiri vikao vyao vinavyoongezeka kinyume na wewe, ndivyo Mungu anakuongeza zaidi. Kadiri mipango yao inavyozidi kuongezeka kinyume na wewe, ndivyo Mungu anakuongeza zaidi. Praise the Lord. Praise the Lord. You know, there's a time mimi hapo, there's a time waga tunacheza the way ninavyochezaga, hata kama sijui kucheza vizuri sana, ila waga nacheza nikiomba, nikicelebrate mateso yangu, mateso yangu, mateso yangu, mateso yangu, mateso yangu.
Mateso yangu ndio upako wangu. Mateso yangu ndio kuaminiwa na Baba. Maandiko raba shaka rabasa kamanda. Ndio maana Yesu alisema ulimwenguni mnayo ziki sana, kuna mateso sana, lakini jipeni moyo. Yesu alikuwa anasema ukatae ukubali, mimba ni miezi 9. Kadiri watakavyokuwa wanakuongezea mateso, watafikiri wanakupa mateso ili usiongezeke. Kumbe kwa Mungu ni tofauti. Kadiri wakikutesa ndivyo unavyoongezeka. Kadiri wakikutesa ndivyo rabashaka rabasaka pata korabashaka rabata korimanda ramanda. I'm telling you, sisi wengine upako wetu umejengwa juu ya afflictions. We have been afflicted a lot. Tukajua ya kwamba tukaamini watu, tukakuta hao tunaoamini na wao ndo wanatupiga. Kwa tukajua ya kwamba let me go and bow down, wacha nikapiga magoti, huyu namtazama ataniacha, ataniacha. Kadiri mateso alivyoongezeka ndivyo Mungu na yeye anakuongeza zaidi. Kadiri ofisini wanapokukandamiza ndivyo njia zako zinazidi kufunguka. Kadiri biashara yako inavyozidi kuwa mbaya ndivyo ongezeko lako napo. My Jesus. My Jesus. You know, when I was reading this today, nikasema how comes hatupati taarifa yoyote ya mtu kujifungua kabla wakati? Haumuoni mwanamke yoyote yule aliyejifungua kipindi hiki kabla wakati. Maandiko yanasema kadiri joto la mateso lilivyoongezeka ndivyo ambavyo na wao waliongezeka. Do you know marble? Wangapi wanafahamu marble? Marble ni metamorphic ambayo is very expensive. Marble ni very expensive. Marble ni ina gharama kubwa sana. Marble ina gharama kubwa sana. Marble inawekwaga jikoni, inawekwa kwenye meza. Marble inatumika wash, inatumika kwenye maeneo ambayo they are very expensive. Marble inatumika paka kwenye floor. I'm telling you, marble unaikuta kwa watu wa level fulani ya uchumi. Lakini ili marble iweze kutokea, ni lazima pawepo na heat kwenye miamba. Lazima pawepo na moto mkali kwenye miamba. Kwa ile moto mikali kwenye miamba ndo ambayo inapotengeneza nyufa nyufa. Zile nyufa nyufa zinapokuja zinalipuka, zinakuja juu ya uso wa ardhi. Zinakuja juu ya uso wa ardhi, watu wanachukua yale mawe wanayafanya kuwa marble. Hakunaga marble inayopatikana kila rahisi. The same to the gold. Hakuna dhahabu ambayo inapatikanika hivi hivi. Ni lazima dhahabu watu wachimbe mashimo, wachukue baruti, wanapochukua ile baruti wanatafuta ule moto wenye joto, alafu wanaweka kule chini kwenye ardhi, alafu ile baruti ndio inapasua miamba. Ile miamba inahitajika ipasuke kidogo kidogo, alafu yale mawe ndio yanatoka. Kuna saa tunapitia kwenye brokenness, tunavunjika vunjika namna hii. Inamaanisha ya kwamba kadiri tunapovunjwa vunjwa namna hii ndio thamani yako inaongezeka. Kadiri unapovunjwa vunjwa namna hii ndio kiwango cha upako kinaongezeka. Kadiri unapovunjika vunjika namna hii, kadiri unapovunjika vunjika namna hii ndio kiwango chako kinaongezeka. Hauwezi ukaipata gold, ni dhahabu haipatikaniki mpaka upasue kwenye miamba, na miamba ni lazima ipasuke pasuke, alafu itolewe isagwe sagwe. Ikisagaswagwa kuna particles, kuna unga ambao unatoka.
Fikiria huu unga wa dhahabu ambao unachukuliwa baadaye wanauwekea dawa ili kuuchenjua. Hawawezi wakaupata unga wa dhahabu ili wauchenjue pasipo kwanza kupasua miamba, na miamba ikariakti huko chini, mawe yakatoka. Mawe yakitoka wanayagonga tena, alafu wanayachenjua. Unachopitia sasa ni katikati ya kuminywa minywa, katikati ya kupondeka pondeka, kuna unga wako wa thamani Mungu anautengeneza. Thamani yako ipo kwenye mateso ulionayo, thamani yako ipo kwenye maumivu ulionayo. Hauwezi kwenda kumuuliza Musa ukamwambia Musa, uliwezaje kuigawanya bahari ya Shamu? Musa akiangalia historia ya kuzaliwa, jinsi ambavyo aliwekwa kwenye maji, alikuwa anapitia kwenye mateso, jinsi ambavyo Mungu alisababisha binti Farao akaenda kuogelea mtoni, Musa alikuwa anapitia kwenye mateso. Jinsi ambavyo Musa kuna siku akasema, pamoja na kaa ikulu, lakini this level is not my level, hiki si kiwango changu. Nikiangalia mbele yangu ni lazima niwavushe watu walioko mbele yangu. Kinachopitia sasa ni thamani yako inatengenezeka. What you have been through ni thamani yako inatengenezeka. No matter kila mwaka unachangia harusi za watu, thamani yako inajengeka. No matter umefanya interview kazi ngapi, haujapewa kazi, thamani yako inaongezeka. No matter faili lako linafikaga mezani kwa bosi na bosi analiweka pembeni, thamani yako inaongezeka. You cannot measure thamani yako katika hali ya kicheko. Kila thamani ya unayempenda duniani ilijengwa katika maumivu, ilijengwa katika ugumu aliopitia. Wila bashakapa in gloraba gorabasha. I'm telling you, some of you here, programu mpya ya maisha yako Mungu alianzisha siku ambayo ulikataliwa na kila mtu. Some of you here, programu ya baraka kwenye maisha yako Mungu aliingiza siku ambayo kuna watu walishuhudia wakasema huyu hataenda popote, huyu hatavuka popote. Ndio Mungu akasema okay, kadiri wanavyomtesa mimi ndo namuongeza, kadiri wanavyomshambulia mimi ndo namuongeza, kadiri wanavyomkandamiza mimi ndo namuongeza. There's a one brother of mine in the Christ. Kuna kipindi nilipita very hard moments. Yule akaniambia, my brother, you are going far. Nikamwambia, nashukuru, sitakusahau. One day nilikuwa nimeitwa kwenye conference kubwa Tanga. Ilikuwa ni Easter conference if I'm not mistaken. Nikamwambia, my brother, can we go together? Akaniambia sawa. Tuka drive tukaenda. Baada ya ile conference nilimkuta analia. Nikamwambia, vipi my brother? Akaniambia, kumbe haya maarifa uliyapata kipindi kile ulipofukuzwa. Nikamwambia yes, hiki ni kipindi ambacho nilisema I trust you God na sitakuacha. Akaniambia, oh, so your scar is your reward. Akaniambia kumbe makovu na majeraha yako ndio tuzo yako. Nikamwambia yes my brother, listen to me today. Haijalishi moyo wako umesukwasukwa na vitu vingapi, ila makovu yako na majeraha yako ndio tuzo ya kwenye maisha yako, ndio tuzo ya kwenye maisha yako, ndio tuzo ya kwenye maisha yako. Haleluya. Haumkuti Yesu akilia paka machozi ya damu kipindi ambacho anaponya vipofu, kipindi ambacho Yesu anaponya wasiotembea, Hiki ni kipindi ambacho haumkuti Yesu akipiga magoti akilia kwa uchungu na maumivu. Lakini ukisoma kitabu cha Luka 22:44 unamkuta Yesu anaomba kwa machozi ya damu. Unajiuliza, Yesu kwa nini anaomba kwa machozi ya damu? Yale ni maumivu aliyokuwa anayapitia katika njia ambayo alitakiwa afe, ili pigo lake la kufa ndio ilikuwa pigo la ufufuko kwenye maisha yetu. Ndio maana Yesu ilibidi alie machozi ya damu. When you see yourself unalia, don't worry about your tears. Usilamasha kabasa kora masa kamanda. When you see yourself unalia, don't worry about your tears. Yafute, endelea kulia. Yesu ilibidi alie machozi ya damu kwa sababu mateso ambayo alikuwa anayapitia na anayoyaendea hajawahi kuyapitia. Let me tell you something. Kuna mambo ya kawaida tumeyaona yakitendeka. Kama kusoma umesoma, haukutoa machozi ya damu, lakini tunapotaka twende katika baraka zilizojaa wingi wa mifugo, wingi wa mali, ni lazima usweti, ni lazima utoke jasho la damu, sababu katikati na ndani ya jasho lako la damu kuna the new history yenye ongezeko kwenye maisha yako. Na mimi nasema katikati ya kilio chako kuna ongezeko jipya in the mighty name of Jesus. I declare today, katikati ya ongezeko lako kuna machozi, na katikati ya hayo machozi Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. I'm here to tell you today, kadiri unavolia ndivyo njia inafunguka zaidi. Can I shock you? Can I shock you? Haumuoni Yesu akipambana mpaka jasho la damu ili akaponye mtu afufuke, lakini alikuwa anaendea kwenye njia ambayo yeye mwenyewe hajawahi pita. Karabasaka. And remind you, kulikuwa kuna neno ya kwamba atakuja atakufa na baada ya siku 3 atafufuka, lakini bado Yesu alitoa machozi ya damu. I declare, haijalishi kuna neno lipi la ahadi kwenye maisha yako, lakini katikati ya machozi tunayolia, hiyo ahadi lazima itokee in the mighty name of Jesus. Lazima itokee in the mighty name of Jesus. The more machozi yanavyokutoka na jasho la damu linavyokutoka, ndivyo baraka zako zinaongezeka. Can I reveal another secret today? Nasoma Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9. Naye akaniambia, neema yangu Musamasha. Your grace, Lord, is sufficient. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Anasema Paulo akasema, maana akasema ya kwamba neema yake yamtosha, na katika hiyo neema kuna udhaifu ambao Mungu anashughulika nao. Kwa hiyo the more you have weakness, kadiri ulivyo na udhaifu mwingi, ndivyo Mungu anakutumia kwingi kwa ajili ya kazi yake. Huyu akafika mahali akasema, pamoja nina udhaifu mwingi sana, lakini neema yake yanitosha, na katika udhaifu nilionao niko kuna furaha, niko kuna furaha. Haijalishi una watu wanakuona na weakness, haijalishi you have any weakness, lakini katikati ya udhaifu wako neema yake yatosha, neema yake yatosha, neema yake yatosha. Natangaza juu yako, katikati ya udhaifu ulionayo, neema ya Baba inatosha, neema ya Baba inatosha, neema ya Baba inatosha. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Akamwambia, neema yangu yatosha, Maana uweza wangu mimi Mungu unatimilika katika huo udhaifu. My Jesus, katika udhaifu ulionao uweza wa Mungu unatimilika hapo. Katikati ya udhaifu ulionao, listen, katikati ya udhaifu ulionao wa kudaiwa kodi ya nyumba, neema ya Baba itakupa nyumba yako mwenyewe. Katikati ya udhaifu ulionao wa kutokuwa na kazi, neema ya Baba itakupa kazi. I declare ya kwamba neema yake yatosha juu yetu. I declare, receive the grace of God. Pokea neema itoshayo, pokea neema itoshayo, pokea neema itoshayo. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Receive the grace, receive the grace. How can I see the grace of my God? Nawezaje kuiona neema ya Mungu wangu ya kwamba inaweza ikanipitisha mahali ambako mikono ya watu haijapita? Ni kwa sababu ya udhaifu nilio nao. Inawezaje nikaona neema ya Baba? Koroboshakarabasa kapata. Sisi wengine hapa korabasaka mandoro kandaramanda, kama si neema ya Baba tungalikuwa wapi? Katikati ya udhaifu tuliokuwa nao wa kuwa na kigugumizi, katikati ya udhaifu tuliokuwa nao wa kutokea kwenye nyumba ambazo hakuna mchungaji, lakini Mungu akatuita akasema, ninakutuma nenda, maana katikati ya udhaifu wako mimi uweza wangu utaonekana. Na mimi nakutuma nenda ofisini kwako, nenda kwenye eneo lako la biashara, nenda kila mahali. Katikati ya udhaifu ulionao, neema ya Baba yenye uwezo mkubwa itatimia kwa ajili yako, itatimia kwa ajili yako. Ni kweli wao wana CV kubwa, ni kweli wao wana uwezo mkubwa, ni kweli sisi tu dhaifu, lakini neema yake. Ministry is a marathon. Haya maisha ni mbio, neema yake inatutosha. Katikati ya udhaifu, neema yake inatosha. Katikati ya maumivu yetu, ndio udhaifu wetu, neema yake yatosha. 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 Katikati ya udhaifu wa ugonjwa ulionao, ndiko uweza wake waga unaonekana. Katikati ya kilio ulicho nacho chochote, ndio udhaifu wako, neema yake waga inaonekana. Ni kweli tunahitaji kazi. Katikati ya udhaifu wa kutokuwa na kazi, neema yake yatosha juu yetu. Neema yake yatosha. Oh, Zamabea. Your grace, Lord, is sufficient. You know, the day Mungu akaniambia, make sure when you bless people. Ndio maana kuna kipindi kila nikitamka baraka nilikuwa nasema I speak grace of all times. Mnaweza mkawa mlikuwa muelewi kwa nini pastor neno I speak grace of all times lilikuwa haliondoki kwenye kinywa chake. Ni Mungu aliniambia katika kila udhaifu mlionao, uweza wangu uliobeba neema yangu unatosha kwenye huo udhaifu, unatosha kwenye huo udhaifu. Dhahabu inapotoka chini na inakuwa imemeng'enyeka meng'enyeka, inapoenda kusagwa sagwa, ile dhahabu inakuwa ni dhaifu. Lakini katikati ya huo udhaifu ndipo ule unga unaenda unachenjuliwa, alafu dhahabu inatoka, alafu kila mtu anaikimbilia dhahabu, kila mtu anainunua dhahabu kwa gharama kubwa. Ndio maana mpaka kesho dhahabu ni ishara ya utajiri. Lakini dhahabu ilipopatikanika, imepatikanika katika mwamba ulio mgumu ambao unadhoofishwa Ukishadhoofishwa unapasuka pasuka. Ukishapasuka pasuka unaenda kusagwa sagwa. Katikati ya kusagwa sagwa kwako, katikati ya kusagwa sagwa kwako, I speak the glory of God in your life. Katikati ya kusaga swaga kwako, I speak the grace of the Lord. I speak the grace. I speak the grace. Amuia mandara mandoya koroboshaka pata kanda ramasa kamanda. The power of God will be everywhere. Read for me Mathayo 7:6.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka kwa kuwararua.
Napataka hapa anasema mbwa asipewe patakatifu. Tunapaacha hapa. Ila anasema tusiachilie lulu mwanangu, tusiachilie lulu. Hizi lulu kwenye Biblia ya Kizungu anasema pearls. Sema pearls. Pearls. Ile pearls inapatikana wapi? Kuna samaki anaitwa kombe kwa Kiswahili. Huyu samaki anakuwa, huyu samaki mimi for the first time nilimla China. Na nikashangaa yule samaki alikuwa very expensive. Na Mchina akikuhost, mkiwa mnaishi, akakuhost. Kuna hoteli moja ni left China. Iko kwa Njupa, like kupeleka kule juu ndo kuna hiyo hoteli, nikaenda kula huyo mdudu. Huyo samaki. Nikashangaa wakati wa kulipa bill. Akanambia, we Chinese tukikupokea, tukakuleta ukara huyu samaki ambaye anapatikanika baharini, maana yake tunakuheshimu sana. Bili yake huyo samaki ilikuwa ni kubwa sana. Lakini wakawa wananiambia natakiwa nile ile nyama ya ndani. Kuna kitu kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu samaki kwa Kiswahili anaitwa kombe. Huyu samaki huyu mule ndani ana kitu kinachoitwa nak. Yes, huyu hapo huyu. Yes. Mnamwona huyu samaki huyu? Sasa hiyo ni sehemu ya ndani. Hiyo liquid ambayo mnaiona inaitwa nako. Nako. Hiyo liquid. Sawa eh? Mnaiona hiyo mistari hiyo? Mnaiona hiyo mistari hiyo? Hiyo ndio ruru. Hiyo mistari ndio ruru yenyewe. Inaitwa pearls. Huyu ni samaki ambaye anaitwa oscar. Anaitwa nani nimekwambia? Huyu samaki ndio samaki ambaye analinyumba kama rakonokono. Mkiendaga baharini si mnaokotaga hivyo vitu? Si ndio? Ushakuokota baharini? Give me some few minutes, I want to tell you something. Sasa huyu samaki ndani ya lile dude lake la ndani, ili hizo lulu ziweze kutengenezeka, ni lazima aweze kupambana kinyume na mashambulizi yote kwenye bahari. Akishapambana na mashambulizi yote kwenye bahari, wingi wa hiyo mistari unazaliwa na wingi wa mapambano alionayo, na bei ya huyu samaki inaamliwa na hizo golori golori zinaitwa rulu, hizo pearls ambazo hizo samaki anakuwa nazo. Ni samaki ambaye anapatikanika chini sana baharini, si samaki ambayo kila mtu anaweza akamvua. Ni samaki ambaye ni gharama sana. Akitoka akiwa na hiyo mistari, hivyo vigorori hivyo ndio vinatumika kutengeneza urembo wa kina mama. Huo hivyo vigorori ndio vinatengeneza hereni, mkufu, lakini inapatikanika chini ya bahari. Na ili vipatikanike kwa huyo samaki, ni lazima samaki aweze kupambana na kila infection, na kila friction, na kila matatizo mbalimbali. Kwa hiyo if you want to see me, ukitaka kujaji maisha yangu, ni jaji kutokana na my pearls na lulu ambazo ninazo. Lulu ni mistari ambayo mtu anayo.
The more una mistari ya maumivu kwenye maisha yako, the more unakusanya hizo lulu hizo hapo. Huyu ni samaki anayepatikana chini ya maji baharini, hawezi akavuliwa kirahisi rahisi, lakini akipatikanika anauzwa kwa gharama sana, na gharama yake inajengwa na wingi wa hivyo vitu unavyoviona hapo. Ndio maana Yesu akasema kwenye Biblia, hauwezi ukawapa lulu nguruwe. Wacha nikwambie, Mungu hawezi akakuacha ukafa kwenye mabanda ya nguruwe, kwa sababu wewe ndani yako una lulu. Unayoyapitia ndio lulu yako, unayoyapitia ndio lulu yako, unayoyapitia ndio lulu yako. I'm here to tell you, kadiri ya mistari mingi ulionayo, hiyo mistari imekutengenezea lulu kwenye maisha yako. Kadiri ya kukataliwa kwingi, ndio lulu kubwa kwenye maisha yako. Kanda ramasakapata. I'm here to tell you today, wewe ni lulu na huwezi ukatupwa kila mahali. Una mahali pako pa gharama kubwa sana. Nakwambia hivi, wacha wakupe miaka 3 kuanzia sasa, hawatakukuta walikokuacha. Wacha wakupe miezi 3 kuanzia sasa, hawatakukuta walipokuacha. Wacha wakupe muda fulani. Na mimi nawaambia mnaonizunguka, nipeni miezi 6, hamtanikuta. Nipeni mwaka, hamtanikuta. Kwa nini? Mimi ni lulu, napatikana chini sana. Ili nipatikanike chini sana, kuna gharama lazima ifanyike. Nasema katikati ya gharama unayopitia kuna lulu inajengeka ndani yako. You are a pearl. Wewe ni lulu in the mighty name of Jesus. Wewe ni lulu in the mighty name of Jesus. Wewe ni lulu in the mighty name of Jesus. Wewe ni lulu in the mighty name of Jesus. Nasema wewe ni lulu in the mighty name of Jesus. Nasema wewe ni lulu in the mighty name of Jesus. Mwambie jirani yangu, hauwezi ukaona ndani yangu lulu niliyoibeba, lakini I'm so expensive. Mwambie jirani yangu, mimi ni wa gharama sana. If you don't have my number today, baadaye usije ukanilaumu kwa sababu I'm so expensive. Kama tusipotengeneza urafiki sasa, tusiutengeneze tukiwa juu. Let us find a way here downstairs, kwa sababu lulu nilizo nazo itabidi uzame chini sana ili uweze kutana na mimi. Weroposaka mandaramanda. Yesu mwenyewe kwenye paka Yesu anakuja kuitaja kwenye Biblia, anamtaja huyu samaki, lakini hamtaji samaki yote, anataja kilichopo ndani ya samaki. Oh, nasema hivi, historia nyingi za wasusi zitaandikwa, historia nyingi za wasifu zitaandikwa, historia nyingi za watu wenye ujuzi kama wa kwako zitaandikwa, lakini ya kwako itabeba kielelezo cha lulu iliyoko. Tanzania mtaandika historia za watumishi wengi, lakini ya kwangu John Sembatwa itaandikwa kutokana na lulu iliyoko ndani yangu. In the mighty name of Jesus. Nasema historia yako kwenye familia yako itaandikwa kutokana na lulu iliyoko ndani yako. Ofisini kwenu wataandika kutokana na lulu iliyoko ndani yako. In the mighty name of Woo. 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 Oh. Let me tell you something. Do you know, unamjua spider? Spider. Spider. My Bible inaniambia hivi, kwa mikono ya spider anakutwa yuko Ikulu. Let me read it for you. Hey.
Mithali 30:28. Mjusi ndio spider huyo, sio? Ushika kwa mikono yake, lakini yuko nyumbani kwa mfalme. Mjusi waga hahitaji agonge hodi nyumbani kwa rais. Maandiko yanasema ushika kwa mikono yake mwenyewe, spider, mjusi, lakini waga anajikuta yuko ukutwa, yuko nyumbani kwa mfalme. Let me tell you something. Katika wadudu ambao ukiangalia mikono yao ina ukomavu mkubwa na sugu nyingi ni mjusi, kwa sababu anatembea kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini huwezi ukamzuia mjusi asiingie ikulu. Hata uweke sumu kwa namna gani, atapambana nayo, lakini utamkuta spider yuko kwenye ukuta wa ikulu. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, hata wakupe sumu kwa namna gani, hata waizuie mikono yako kwa namna gani, kama mzigo tutauhesabu kwenye mikono, kama pesa tutazishika, kama dola tutazishika, kama chochote tutakigusa. Nasema hivi, watastuka, tuko nao juu kule. Watajiuliza umeingiaje ikulu? Tutawaambia hatukuwa na mpambe yoyote, lakini kwa uweza wa Bwana, ya kwamba kwenye Wafilipi 4:13, mimi wewe unayaweza mambo yote, sio machache. Nasema unayaweza mambo, unayaweza mambo katika yeye. Ikulu utaingia, utaingia. Meza moja na wakubwa utakaa, utakaa. Cheo utapandishwa, utapandishwa. Harusi ya kuwakelesha watesi wako itafungwa, itafungwa. Nyumba itakayoachilia sauti ya kwamba Mungu yuko na wewe, utaijenga, utaijenga. Mali za baraka utazimiliki, utazimiliki. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ndio maana mjusi unamkuta yuko ikulu. Na mimi nasema kuanzia leo wakakukute kwenye maeneo ambayo hawajawahi zania watakukuta. Wakakukute kwenye maeneo ambayo wanazania watakukuta. Nasema wakakukute kwenye hayo maeneo. Nenda kwenye hayo maeneo. Nenda kwenye hayo maeneo. Go in the mighty name of Jesus. You can take your offering. Sema mimi ni lulu. You can take your offering. Stand up. My Jesus. Huyu kombe haumkuti ziwani, haumkuti kwenye mto. Na imagine hata akioza kule chini, bado wavuvi wakimkuta wanamchukua, wanakuta ile lulu haijaharibika, haijaharibika. Nisikilize, hata kama kuna saa mwili wako unachakaa, wewe usihangaike na poda, paka tu Vaseline kwenye uso, paka tu Vaseline, lulu yako haijachakaa. Ijapokuwa utu wa nje unachoka, ila lulu yako ndani ninayaweza katika yeye. I bless your offering today. I bless your offering today. Kila maombi, kila neno nilolitamka leo, it is for you. Go home with a testimony. Go home with a testimony. Go home with a testimony. Kila nilichokitamka siku ya leo, it was for you. I send you back home with a testimony. Wewe ni lulu in the mighty name of Jesus Christ.
Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Be protected and be covered